No, this was my first love. Hey, alinipea everything. She broke my virginity, she did everything. So
Cameraman, songa kidogo karibu jamani.
ame break virginity yangu, so you can get it. Yeye ndo amenifunza kila kitu. She introduced me to adult life.
Wow.
We need money. Or else huyu dem yako tunamnyonga. And literally wanamnyonga, they wanamstrangle nikionanga. Bro, kichwa ilikuwa inaruka. Nywele inasimama, uko like, what's going on? Mimi natoka mbio, niko like, okay, how much do you want? Niko like, dem yangu ako like, babe, they are asking for around 2M. Niko like, 2M? Okay, bali nikaongea nao, niko like, please, mi 2M sasa siwezi fika, savings zangu haziwezi fika. Wakaniambia, okay, 1.5. Nikamwambia mi nitafika 1.5, ni sawa basi, but please, please msiguze huyo msichana, hata heri nijilete basi mimi mnishike.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mkiangalia kabisa niko Jomo Kenyatta International Airport kabisa. Niko Jomo Kenyatta International Airport kabisa. Na kwa kweli ukiniangalia nikiwa hapa jua kabisa mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana huku kwa kweli. So yani kama bado ndio hivyo namalizia mambo ya Idris, mengine ndo anakuja jamani. Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Wayne. Wayne amenitafuta sana, amenitafuta kwa muda sana, nikamwambia kila kitu kiko sawa na mambo itakuwa fresh barida. So Wayne, kijana ambaye anatoka Marekani, na akaniambia kwa kweli kuna jambo ambalo anafaa kuniambia. Mimi nikamwambia mbona fresh tu. Akaniambia anatoka Marekani, kuna mpenzi wake ambaye pia amemwacha huko Kenya. So tunataka kujua ni kipi kinaendelea because unajua furaha yangu ni kufuatilia kiundani tuweze kujua ni mambo yanaendelea vipi. So keep locked because unajua kabisa Wayne anatoka Marekani, hatujui kinachoendelea, hatujui ni kipi kinachotokea, kitakachotokea. So sisi tunasubiri tuone vile mambo itakuwa. For now, what I say it's bye bye till next time. Hello, mambo vipi? By the way, ukiangalia kule naona watu wanakuja ila wachache wachache sana. Ukiangalia kule naona watu wanakuja wachache wachache. Na kwa kweli Wayne tulikuwa tunamsubiri. I think yule ni yeye yule ama ni mtu mwingine tofauti jamani. So I'm really following up deeply. Nione vile mambo inakuwa. Nione vile mambo inakuwa kwa kweli. So naona kama anasimamishwa kule. Ni kama anataka ni mtu wa taxi. Amefikiri anataka taxi bana jamani. Anyway, so I'm really waiting to see what will happen because unajua wacha nimsubiri hapa. Na leo kuna watu wengi huku jamani. So let us hope for the best na tuone vile mambo itakuwa. So Wayne, how are you bro?
Lamonik, I'm very fine.
How are you bro? Are you good?
Hey, I'm good.
I'm very sure you're so tired.
Hey bro.
How are you bro?
I'm so tired.
Hey, what are you saying bro?
Hey bro bana. Eish. Kwa YouTube naona unakaa mrefu mrefu.
Ah, wewe ndio mrefu kuniliko bro.
What the?
Acha. It's only because you're so tall than me.
Ai, hakuna buda. Eh. Kamera inakufanyia ma justice.
Kamera jamani, Wayne ananichekesha hapa, anasema kuwa cameraman ananifanyia eti kamera anifanyia justice.
Anyway.
So kumaanisha kuwa inakaa mrefu kabisa kwenye.
Unakaa mrefu. Eh.
It's only because you're very tall.
No. Lakini I am around 6'1".
How tall are you by the way? You see?
Eh, 6'1".
6'1", man.
Eh, how short are you?
That's funny though. That's funny bro.
Okay.
Anyway, so uko aje lakini?
Mi niko fiti. Yeah, nang'ang'ana tu.
Maze safari imekuwaje lakini?
Ah, a bit tiresome lakini we thank God.
Yes.
Eh, imekuwa tu poa. Eh.
Maze pia mimi nimekuwa poa.
Aha.
Na by the way, the best thing is ulikuwa umenitumia picha, I was so familiar with you, with your face and everything. Na hiyo ni kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Eh.
Na by the way, hiyo ni kitu ambacho imenifurahisha kabisa. Twende tusonga songa huko kidogo ndio angalau upate sehemu ya kumsimamisha musuli, uone vile mambo inakuwa kabisa.
Naam. Eh. Eh. Sawa.
Au sio?
Eh.
Ama tusimame tu hapa kidogo.
Tunaweza simama hapo.
Si ndio?
Eh, wasi wamenisumbua ni wale wa taxi, like, bro, naenda wapi? I'm like, I have a very important meeting nafaa kwanza eh.
Okay. Ai, hiyo ameangusha nini hapa kidogo. But it's very normal by the way.
Eh.
So niliona watu wa taxi wakikupatia pressure here and there mpaka nikashindwa.
Wananipea pressure here and there.
Tunaweza songa huko mbele kidogo tuone vile mambo inakuwa.
Sawa. Yeah, you're fit. You look unakaa vizuri.
Nakaa vizuri?
Eh.
Asante bro.
Haya.
Okay. So hebu niambie unaitwa nani, ni kitu gani ambacho nieleze kiundani sasa.
Mimi naitwa Wayne Kimani. That's my name.
Yes.
Hiyo ndio jina nilipewa na babangu, mamangu akakubali.
Okay.
So bro, aha. So the main reason ya tumepatana na wewe leo, Let me tell you, haijakuwa rahisi. It has been very tough. Imekuwa very tough. So hii kitu yote, So I'm going to start the story.
Yes bro, usiogope kuniambia.
There is this.
Unajua that's why tuko hapa, ndio maana tumeweka kwa camera because you very ready kila kitu, so you're not supposed to worry in anything.
Eh?
You just tell me. Anyway, kando kabla hujafika kuniambia maisha imekuwaje kule USA by the way?
Ah, siwezi sema imekuwa mbaya, lakini imekuwa tough. A lot of people wanafikiria ukifika pale US, life inakuwa tu ni nywee, lakini let me tell you bro, life inakuwa very hard. Kuna bills, you have a lot of people you have to take care of huku back nyumbani, unaelewa, and you have a lot of things bado.
Okay.
Plus you have to, unafaa ku limit pale uko na masomo, you have work, you have a lot of things to do.
So bro, nikuulize, how do you get to go to USA bro? Because naona uko mdogo sana.
Ah, to USA. Tuseme tu ni mambo ya Mungu. Unajua mimi nasemangaje? What I say is this, Mungu ndo refari wa maisha yangu. Na aliamua mimi, no, si yellow card ama red card, green card bro.
You must be very funny.
No, we just try to be this way bana, tunasahau nini ya life kidogo. So green card nikiwa pale high school, niliapply nikiwa high school.
Aya.
No, nilifika 18 nikiwa pale high school and I'm like kuangalia situation ya pale home, it was a bit tough and I have a lot of siblings. I have like five children behind me. Sasa watoto wa mamangu tuko sita.
What? So mko sita. Wa?
Mi ndo first born. So pale niko high school niko like life yangu itakuwaje?
Okay.
Budangu ataweza kunipeleka campus? No. Let me try green card. Na kwa majaliwa Mungu, I got it.
Okay, wow.
Yeah, so nilipata green card.
So you said life in USA it's not easy, bro.
It's not easy. Ai, msifikirie ati ni rahisi, si rahisi, lakini bado unang'ang'ana. It's better kuliko huku.
Okay.
Unasikia tu unapata dollars, green dollars bana, you say green card with green dollars, you get it.
Green card with green dollars. Anyway, so bro, the main thing ambayo imetuleta hapa ni nini?
Bro, so nikienda huko majuu, there was this girl. But actually sahii naweza muita she's my wife. Tulianza kudate pale high school, with that pressure, tulikuwa tunadhania tu ni ile utoto, but the love grew.
Okay.
Actually on my part ili grow vibaya sana. Unajua ni ile first love, you get to love the girl so much.
So she was the first love.
She was my first love. Ingine ya primary sijui ati nini, unaangalia, no, this was my first love. Hey, alinipea everything. She broke my virginity, she did everything. So
Cameraman, songa kidogo karibu jamani.
ame break virginity yangu, so you can get it. Yeye ndo amenifunza kila kitu. She introduced me to adult life.
Wow.
Hivyo sasa.
Wow, that sounds sweet. Anyway.
So we've been that way. So the girl nimeenda pale majuu. Naona sasa amekuwa na mimi from pale nikiwa chini, nikistruggle. At times hata nikiwa pale home, naenda home napata food yenye iko ni kidogo. And juu wao at least wako sawa sana lakini wako somewhere. Nilikuwa namwambia at least hata kama ni do kidogo, if they have some maize pale kwa shamba naniletea.
Wow.
So you can tell so how much I grew to love this girl.
Okay. Wow.
So nimefika pale majuu, I've been doing a lot. Nikafika after green card, nikaamua badala ya masomo tu, let me try some part time job. Nikapata kidogo pale, mi nilikuwa wochi pale, unaelewa?
Okay.
So hiyo ndo ilikuwa part time job yangu. Unaona, so pay si mzuri vile, you have to do a lot of things. So nimefika pale majuu, I've been trying, I've been working, going to school. Nilikuwa na pursue IT, bado sijamalizia information technology, hiyo ndo na pursue.
Okay.
So I've been trying up and down, kwenda job, kushikanisha vitu zote na bado hapa nyumbani. I have my mom, siwezi mwachana. Hata kama napata ile do, wanafikiria niko majuu, they don't know the struggles I'm going through. So I have to take care of my mom, I have to take care of my girlfriend. Unajua, we have to build a future for us. Na nikiwa pale majuu, as much as napata do, nilikuwa niko zile za okay, life ya mom iko at least yake ishaenda. Hata kama namsaidia, tuseme nikipata out of 100%, tuseme nikipata 100%, mom ninaamua namtumia kama 70, mom namtumia 20%.
Okay.
You see? Girlfriend namtumia 70%.
Okay, why did you prioritize your girlfriend that much?
Bro, you don't get it.
Ama ni first love?
Hauelewi buda. Ni kama unielewi. Bro, huyu ni msichana tumekaa na yeye from pale chini. Alafu bado unajua naangalia future yetu mimi na yeye.
Okay.
Juu yeye ndo nitakamkuoa. Mama utajaribu, ninamsaidia tu. I'm just kumpiga tu ile boost.
Okay.
Hata yeye anaelewa. Na unajua huyu ndo nitakaa naye.
So your mom knows you have a girlfriend?
Ah, mama, everybody does.
Oh, wow. Wow.
Everybody does. Everybody does.
Wow.
Mabeshti zangu wanajua no, ni girlfriend yangu.
Okay.
Yeah, so imekuwa hivyo. So nilikuwa naamua natumia girlfriend yangu 70%. At least I save matumizi kidogo kama ni rent pale, unajua pia anasoma rent kidogo kidogo. Bado she's your girlfriend, lazima akae vizuri, unaelewa. So manguo naenda nanunua ya hivyo sana. Nilikuwa nimeamua if nitapata hiyo do, hata kama niko na hiyo kidogo, I'm going to enjoy it with her, unaona.
Oh, wow.
Juu hata yeye alinisaidia. Yeah, so hivyo ndo imekuwa. So alafu ni 70-20, imebakia 10%. Una imagine you have to pay bills na hii 10%. You have to eat, you have to fanya everything na hii 10%. Mara ingine bro, hata unapata kiatu kule unanunua do mingi, uko like unapata kiatu unanunua do mingi, ukiconvert to Kenyan shillings unapata kiatu moja nafikisha hadi 50K za Kenya.
Wow.
Uko like mbona ninunue kiatu ya 50K? Si una preserve moja yenye utakuja nao ukirudi.
Okay.
So hivyo ndo imekuwa.
Oh. Wow, bro. Mazee, nimeamini because you know I have many friends ambao wananiambia life is so tough out there, but kumbe ni ukweli. So many people are out there maybe wakiwa US. Okay, I'm not portraying a bad picture about USA, but that's what happens. Na amesema kweli yeye maisha ya USA yamemkalia magumu kidogo, lakini that's not the case. So bro, maisha umesema sometimes ni ngumu kidogo, lakini you are trying your level best to make everything work better, si ndio? So what exactly do you want? Because umesema na bado uliniambia kuwa nafaa nije kukutana na mpenzi wako. I'm not seeing her here, bro.
I guess ako late tu kidogo. She should be here. Unajua pia plane yangu imefika mapema. Ni wewe naona ni timekeeper vizuri sana.
Ah, mimi nakuwa mngori bro. Hapo.
Juu sasa ningekukosa hapa napigwa na jua. Ninge prefer taxi niseme Lamonike siku ingine. Lakini sasa you are here.
Okay.
So bro, what was your question again?
So mimi bro, najua mimi nataka nikuulize because there's something you had explained to me. So what made you come this fast? Because uliniambia kuwa na plan ya kukuja.
Ga now ndo hiyo bro. So mi niko pale majuu. And kawaida we talk na dem yangu, tuna video call kawaida, hiyo inakuwa kawaida. So amekaa kama 3 days, 4 days hajanipigia and I'm like I'm dead worried. Nashanga nini imemfanyikia.
Okay.
And then ananipigia on this particular day nilikuwa class and I see her call, ile amenipigia voice call na unachukua call like ananipigia, she's tensed, anaongea ni kama ako place ana sijui nini inafanyika, una get. So mi niko like nimepick, nimetoka class mbio mbio, nilitoka class najua hata lekio alishangaa nini mbaya na hawa ma-Africans, what is wrong with them, unaelewa.
Oh, okay, I understand bro.
Mi nikatoka nimeenda pale at least hata nipate chance ya kumvideo call. Nikatoka kwa voice call mbio nikaenda kwa video call and I'm there, I'm talking to her, niko like, baby, what's up, nini hizo siku 4 hujaniongelesha? She's like analia. I'm like, baby, calm down, what's up, you can talk to me. Unajua hivyo ndo imekuwa. So you can imagine she's my love. Ile uchungu nahisi bana, girlfriend yangu sijaongea naye siku 4 alafu ananipigia akilia, you can imagine.
Man, man.
Alafu si ati ni place unatoka, si ati ni hapa nikiwa hapa ati nitafika hapa Nairobi niende nikamuone, you understand?
Mazee bro. Yes bro.
So niko pale, niko like, tell me, and then ananiambia, babe, something happened, nikienda home on this particular day, gari ilikuja tu out of nowhere and wakanichukua and mimi nilijisikia kama after 8 hours hivi. And then they like, we need money, we need money. Niko like, they have been wamenitesa babe, you can talk even to one of them. And then nakwambia yenye ilitoka hapo bro, jitu bonge la mzae mweusi, we bro, hata we ni mweupe, light skin.
Ako na dharau sana.
Nakwambia bonge la mzae ametoka pale and I'm like, what's going on? Ako like, buda, we need money or else huyu dem yako tunamnyonga. And literally wanamnyonga, they wanamstrangle. Nikionanga bro, kichwa ilikuwa inaruka, nywele inasimama, uko like, what's going on? Mimi natoka mbio, niko like, okay, how much do you want? Niko like, dem yangu ako like, babe, they are asking for around 2M. Niko like, 2M? Okay, bali nikaongea nao, niko like, please, mi 2M sasa siwezi fika, savings zangu haziwezi fika. Wakaniambia okay, 1.5. Nikamwambia mimi nitafika 1.5, ni sawa basi, but please, please msiguze huyo msichana, hata heri nijilete basi mimi mnishike. And I sent the 1.5 million to my girlfriend. Waliniambia tumia account ya girlfriend yako ende tutolee pesa juu sasa bado hataki kutraceiwa.
Okay.
You understand? So mi nimetuma hiyo 1.5 to my girlfriend. Bro, I'm like 1.5 lazima nione huyu msichana. Hapana. So hapo mbio mbio I organized, I pulled strings huko, nikaongea na mabeshte zangu kadhaa wako pale, nikaenda pale and due to grace ya God kama kawaida, I'm a very prayerful man. Due to grace ya God ikafika and here I am, emergency kanileta.
Well, I'm sorry, bro. I really feel sorry for you. Maze, your story is very touching, bro. I'm really sorry because just imagine losing 1.5 million to somebody whom you love. Now, by the way, you never gave her ile genuinely. It's only because maybe the situation pushed you, bro. I'm really happy for you because you saved a life. Now, I don't take it for granted, bro. You're such a nice person. Now, that's why by the way, hata kama ulinipigia simu mara mbili nikashika. I don't know how it happened by the way, because unajua most of the time nakuanga very busy. But we ni God's time, bro. Now let us believe kuwa atafika hapa tuweze, because I may take time.
Ame take time, sijui, maybe anafaa kuwa amefika, maybe jam, you never know.
Anyways, so let us wait tuone vile itakuwa, because unajua pia bro, kusema kweli, let us wait, bro, si ndio?
Just wait.
Mazee, yani it's a very touching story. Let us wait, let us see what will happen. Na kwa kweli it has really broken my heart, but let me believe everything will be fine. Bye bye till next time.